Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Michael Tamam, mtumishi wa Mungu. Siku ya leo ningependa kukukaribisha ndugu yangu na dada yangu. Kama vile unajua kabisa Mungu wetu, Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaac, Mungu wa Yakobo, kama vile ameahidi kwa neno lake ya kwamba katika siku za mwisho atamimina Roho wake juu ya kila namna ya mwili. Amesema wana wenu wataona maono, juu ya watumishi wangu wa kiume na wa kike nitamimina roho yangu, nao watatabiri. Ningependa ujue mpendwa, ya kwamba Mungu wetu ameahidi nyakati hizi za mwisho ya kwamba atamimina Roho wake juu ya kila namna ya mwili, na Roho huo, Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu atakapomimina juu ya watu wake, juu ya kanisa lake, Roho wa Mungu atawezesha kanisa kujua yale Mungu amepanga. Katika njia nyingine, ataleta unabii kwa kanisa, kwa sababu atafunulia kanisa yale mambo ambayo yako mbele, yale mambo ambayo Mungu amepanga. Kwa hivyo ningependa ujue ya kwamba tunaishi nyakati ambaye binadamu wamejiharibia njia zao, wameishi katika maisha ya upotofu, wameasi Mungu wa mbinguni kwa kutomtii anaposema ya kwamba nyakati zile za ujinga Mungu alijifanya kama azioni, lakini sasa anaagiza watu wote kila mahali wakaweze kutubu. Kumbuka hayo ni maagizo ambayo Mungu ametoa juu ya kila binadamu anayeishi juu ya uso wa dunia, ya kwamba wageuke, wamujie yeye kupitia Yesu Kristo. Na kwa sababu ya maasi na kwa sababu ya mwanadamu kuwa kichwa ngumu, kutotii Mungu, imesababisha Mungu kukasirika. Na tunajua wazi kabisa Mungu akikasirika nini hufanyika, kama vile maandiko yanavyosema ya kwamba ni kwa sababu ya uovu wa mwanadamu ndiposa hasira ya Mungu hushuka. Mungu ukasirika kwa sababu ya uovu ya mwanadamu. Ya pili, kama vile maandiko yasema ya kwamba Mungu apendezwi na mwanadamu anapoangamia. Mapenzi yake ni kwamba mwanadamu amrudie. Na mwanadamu anapofanya shingo yake kuwa ngumu, tunajua wazi kabisa husababisha Mungu akakasirika. Na Mungu akikasirika, wazia ni nini hufanyika? Wana wa Israeli walipoasi Mungu, unaona yale yalifanyika. Alileta mfalme wa Babylon aje awapeleke katika uhamisho, akateketeza nyumba ya Mungu. Kwa hivyo ndiposa ningeweza kukuambia kwamba tunafaa tutubu ili Mungu apendezwe na sisi, ili hasira ya Mungu isiwe juu yetu. Kwa mfano, ningependa ujue siku ya leo Mungu wa mbinguni ameninenea katika maono, katika ndoto ya usiku, na kile amenionyesha ni kwamba ni hasira yake dhidi ya dhambi. Kwa mfano, amenionyesha nikiwa mahali, na hapo mahali kulikuwa na milima, na akanionyesha mawe zikitoka kwa milima tukiwa pale chini, na yale mawe yalikuwa yakiporomoka na kukuja mahali tulipokuwa. Na katika ndoto hiyo ilikuwa hali ya kuogopesha, kwa sababu nilipotaka kukimbia, tulipokuwa na hao watu wenye tulikuwa nao hapo, tukitaka kukimbia, mawe zilikuwa zikitoka kwa mlima na kutukujia, and then tukitaka kwenda saidi nyingine, and then inakuja tena, na ilikuwa ni jambo la kuogopesha. Kwa hivyo ningependa ujue ya kwamba Mungu akikasirika, milima inatetemeka.
Mungu akikasirika ni Mungu wa kuogopesha. Kwa hivyo inafaa sisi tukaweze kutubu na kujiepusha na uovu, tukamwendee yeye Mungu wa kweli, Mungu ambaye ni mwenye kuogopesha, ili tukaweze kuishi. Katika njia nyingine anasema atafanya milima iporomoke, na ikiporomoka itaporomokea watu. Ni Mungu wa kuogopesha, na lazima neno lake litatimia. Kwa hivyo anakuja kuporomosha milima kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi zetu sisi. Tunafaa tutubu, tukamwendee yeye ambaye watu wa Ninawi walimwendea, waligundua ya kwamba wakinyenyekea kwake ataweza kuwasamehe na kugeuza mpango ambao alikuwa amepanga dhidi yao. Na kweli hakika waliponyenyekea na kutubu, aligeuza. Shalom.